Ni mechi ambayo umezungumza ni ngumu, lakini pia kuna watu ama kuna timu huwa zinastaajabisha. Unaweza ukaona wadogo, lakini by the time mmekutana nao wanaweza wakastaajabisha.
Mimi ningewapa methali moja nasema kwamba kuti la mazoea linamwangushaga mgema. Yaani ningewaambia hivyo fuge kwa nimemaliza maneno yote. Ni kama kwenye dini ya Kiislamu, ukisema neno kifo umemaliza mawaidha yote.
Okay.
Hebu naambia tu kuti la mazoea linamwangushaga mgema. Mpira wa miguu ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Sisi ambao tuna beti beti kwenye hizi mechi tunajua nini tunamaanisha. Wakati mwingine unaweza ukamwamini kwa sababu Barcelona ngoja nimpe hapa ana 1:13, afu hiyo 1:13 yako unashangaa yani mkeka umechanika. Kwa hiyo mechi inapokuwa mechi ni mechi. Sema sisi Yanga tukikutana na Simba ndio mechi inakuwa nyepesi. Yaani wewe tulia hata kama kauze nyumba. Yaani ukiona Simba na Yanga wamekutana, wewe kauze nyumba weka.
Na bibi atakawalaze na umaskini.
Nakwambia ukweli. Yaani ukiona Simba na Yanga wanacheza, yaani umwekee Yanga anashinda. Yaani hata nyumba ya ulisi kauze, usiwe na wasiwasi. Hata hela kakope benki.
Okay.
Ni uhakika.
Lakini ndio.
Yaani timu iliyobaki duniani ambayo sisi tuna uhakika kuifunga ni Simba peke yake.
Na siku kadhaa hapa, hata jana ulikuja na ulieleza namna ambavyo una imani kubwa na kocha Romain Folz.
Yes.
Lakini pia maneno yako ambayo unayozungumza hivi sasa ni kama ni mtu ambaye una mashaka kuhusiana na kupata ushindi chini ya kocha huyo ambaye unamwamini. Kipi ni kipi?
Wastara usiniwekee maneno. Mimi niko makini.
Sijakuwekea maneno.
Sikiliza. Mimi nimesoma mpaka nimefukuzwa shule. Yaani mwalimu aliandika hesabu, nikajibu na mimi nikamwandikia hesabu. Akaniambia Meja, rudi nyumbani. Si umeelewa? Sijamtaja kocha Folz.
Haujamtaja kocha na sijakwambia umemtaja kocha.
Yes. Wewe umeniambiaje?
Nimekwambia siku kadhaa zilizopita, ikiwa pia jana ulisema pia kwa maana mashabiki wa Yanga mna imani kubwa na kocha wenu kwa maana Romain Folz.
Naam.
Lakini sasa hivi kwa namna ambavyo unaongea, watu ambao wanakutazama na kukusikiliza, yani ni kwamba kwa maana unaona yani kuna mlima mgumu sana mbele ya kikosi cha Silver Strikers.
Hakuna mlima, nimekwambiaje?
Kama kocha ambaye anaenda kuongoza mna imani naye kubwa, kwa nini huwa na doubt na timu ambayo mnakutana nayo?
Hakuna guarantee ya kushinda kila mechi unayocheza. Hiyo haipo duniani kote. Kwa hiyo nimekwambiaje, mechi ambayo kwetu sisi ni rahisi kwa sababu si haya nimekwambia Simba tunawajulia, ndio mechi ambayo mimi na uhakika nayo ya kushinda. Lakini ukiitoa Simba Sports Club, timu nyingine zote zinazokuja mbele yake ni timu ngumu na ni mechi ngumu. Sijakwambia kwamba huyu kocha amefanyaje. Kocha ni kocha mzuri na atakuwa sana. Unajua wewe na wenzio mlikuwa mnaamini kwamba huyu kocha anaweza hata kutiki asitiki Oktoba 29. Lakini Oktoba 29 anakuja hapo atatiki na inshallah inaweza ikawa pengine mpaka Krismasi tukala naye na Pasaka tukala naye, kwa sababu ni kocha wa miaka ya mbele.
Si kwa sababu mmetolewa nje.
Ni kocha ambaye anacheza mpira ambao watu wengine wanachukia, lakini sisi tunaojua soka tuna fly, tuna enjoy, kwa sababu mimi ninachojua mpira ni magoli. Magoli yanapatikana, na ukiangalia Yanga ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Na kwa kuwakumbusha tu mashabiki kahawa ni kwamba kazi ya kocha ni kutengeneza mfumo ambao mashambulizi yapatikane, ndio kazi yake.
Ndio.
Swala la kuingiza mpira golini sio swala la kocha.
Okay.
Kwa hiyo mtusamee sana mashabiki kahawa ambao hamjui mnashangilia nini.
Nani shabiki kahawa sasa?
Hata wewe shabiki kahawa.
Mimi sio shabiki.
Shabiki kahawa.
Kwanza mimi sio shabiki wa Kariakoo.
Shabiki kahawa, hata timu yako yote unashabikia.
Sawa, ama umekuwa ni mdau wa East Africa Radio na hii leo akasema ngoja nifike Kipengani kuja kuungana na Wanaafrika Mashariki wenzako katika kuyazungumzia yaliyopo, na kubwa zaidi ambalo liko mezani ni mechi za wikendi hii hapa, ambapo tunashuhudia timu nne kutoka Tanzania ziko ugenini zikiwa zinapambania nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukianza na hawa wa leo, hasa Yanga ambaye anaanza mapema saa 10 kamili. Wewe kwa mashabiki ambaye anakufuatilia hivi sasa, nini ambacho akitarajie katika mechi hii ya leo ambapo Yanga wako Malawi?
Asante sana Wastara na wadau wa michezo. Ni Kingamo Junior, niko tena East Africa Radio na East Africa TV. Nikienda moja kwa moja kuzungumzia game ya leo baina ya Young Africans wakiwa ugenini na Silver Strikers ya nchini Malawi. Binafsi nachokiona ni kwamba Young Africans kwa ukubwa wao waliokuwa nao, aina ya wachezaji ambao wako ndani ya Young Africans, determination ya wachezaji hao pamoja na mwalimu waliokuwa nao, mimi binafsi naona ni kwamba Young Africans moja kwa moja wanaenda kupata ushindi ugenini uwanja wa Bingwa Mutharika kule Malawi.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Young Africans ukiangalia wana wachezaji ambao wametoka kwenye mataifa tofauti tofauti.
Ndio.
Wachezaji wengi wanatoka kwenye mataifa ya magharibi mwa Afrika. Wengine wanatoka ukanda wetu wa mashariki na wengine wanatoka ukanda wa COSAFA, ukanda ule ule ambako timu ya Silver Strikers inapatikana kwa maana ya Malawi. Kocha msaidizi wa Young Africans pia ni chachu ya ushindi wa Young Africans hii leo.
Ambaye ilikuwa kocha timu ya taifa Malawi.
Ndio. Anakuwa chachu akiungana na mwalimu Romain Folz. Kwa nini nasema kocha ni chachu? Kwanza anawajua vilivyo Silver Strikers. Na pia ukiangalia wachezaji wa Young Africans hususan kwa maeneo ya mapana ya kiwanja. Ukimzungumzia mtu kama Peodoh Pacome Zouzoua, mtaje Maxi Mpia Nzengeli, mwangalie pia Dudu Washa kwa maana ya Celeste Koa, ni wachezaji ambao muda wowote wanaweza kuzuru. Moja kwa moja labda nimzungumzie Peodoh Pacome Zouzoua anapo operate kiwanjani.
Ndio.
Pacome Zouzoua ukimwangalia mara nyingi ni mchezaji anayependa kutumia mapana ya kiwanja pembeni. Lakini kadiri anavyosogea juu akivuka ule mstari wa katikati ya kiwanja, maana ni dribble mzuri, anajaribu kutaka kuingia katikati akitoka kwenye ule mstari wa pembeni kwa maana ya mapana yale uwanja, anajaribu kuingia pembeni, wakati huo fullback wake amekuja, kwa maana ya fullback wa kushoto amekuja kwenye ile eneo la pembeni, ili lolote litakalotokea, kama labda pengine mpinzani atazima shambulizi, yeye mara nyingi fullback wake atakuwa msaada kwenye eneo la pembeni. So Pacome Zouzoua mara nyingi ukiangalia anacheza winga ya kushoto, lakini yeye mara nyingi hapigi maji, amwagi maji, kwa maana hapigi crosses. Yeye mara nyingi anajaribu kufanya dribbling kuingia katikati, aidha apasie wengine wafunge ama yeye afunge.
Ndio.
So ninachokiona ni kwamba Young Africans mechi wanaweza wakamaliza ugenini, na huku nyumbani uwanja wa Benjamin William Mkapa wanaweza wakacheza wakiwa tayari wako na afueni, kwa maana ya kwamba mechi yao imeshaisha ugenini.
Na umezungumza kwa maana umesema kocha msaidizi ambaye ametambulishwa hivi karibuni atakuwa ni chachu katika mechi ya leo. Na kwenye mechi zilizopita za wananchi walikuwa wakilalamikia baadhi ya mashabiki kuhusiana na aina ya mpira ambao anaonyesha Romain Folz. Leo kukitokea mabadiliko ya kiuchezaji katika timu ya wananchi, ni Romain Folz ama ni kocha msaidizi ndiye ambaye ametoa mabadiliko ya uchezaji kwenye kikosi?
Mabadiliko ya uchezaji kwa asilimia kubwa huyu kocha msaidizi kwa maana ya kocha mpya hawezi kuathiri. Mabadiliko ya kiuchezaji yatakuwa ya mwalimu Romain Folz kama kawaida.
Okay.
Kwa maana mwalimu Romain Folz ndo mwalimu mkuu na ndo mtu ambaye amekaa na timu zaidi ya miezi miwili. So ni mtu ambaye kwa athari kubwa itakayotokea kwenye mechi ya leo atakuwa amesababisha yeye.
Sawa, ni kuhusiana kile ambacho kipo katika kikosi cha wananchi ambapo baadaye tutakwenda kushuhudia wakicheza na kuipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa dhidi ya Silver Strikers. Unatabiri nini katika mchezo huu? Unaweza kuniandikia ujumbe wako kule live YouTube ya EastAfricaRadio, lakini kupitia Star 24 Instagram, na ukiandika nami nitapita nao kwa kile ambacho unakifuatilia hivi sasa kupitia Kipenga Xtra, show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Mashabiki wa Azam hapa leo hawapo. Kina Mwenezi wamevuka maji, wamekwenda kuisupport Azam. Vipi? Wadogo zenu? Kwa sababu nakumbuka Youth Master wiki zilizopita ulizungumza kusema Azam isipofuzu hatua makundi msimu huu mtawafuata pale Azam Complex.
Watapigwa makofi kwa sababu leo hii Azam Hautaki vurugu vipi?
Tutaki vurugu.
Sina nataka nikwambie. Sasa Vurugu hatutaki.
Vurugu sisi hatutaki.
Sawa, hatutafuata kuwapiga, lakini sasa kwenye ushindani wa mpira sisi tutawatoa kwenye eneo letu, sisi tutawatoa kwa sababu kama Azam hamna timu iliyopata mchekea kama yeye. Hasa unaenda kucheza Zanzibar hapa tena ni nyumbani. Yaani sasa sawa kutoa hela kushoto, mfuko wa kushoto kuweka kulia. Azam ndio kitu ambacho ameenda kujiokotea.
Okay.
Kwa hiyo Azam yani ile asipofuzu, yani naona ni leo, yani kwamba Azam mechi yake ya mwisho ni leo kwa sababu mechi ya marudiano atakuwa ashamaliza biashara, lakini wakishindwa akina Mwenezi, Mwenezi utakuja kumchapa makofi.
Kuchapana makofi ndio kitu ambacho sitaki. Msije mkasema makofi ni huko.
So makofi kuchapa kwamba atapigwa kwa makofi kabisa. Yaani yeye akija kwenye ubishani ndo atakuja kula KO.
Ndio.
Yaani sio kwamba unamaanisha kwamba yani ya hata tuambia chochote.
Yani kwenye mic.
Sisi si Yanga sio korofi.
Okay.
Kupigana pigana hatupendi na nchi yetu haipendi hivyo vitu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachozungumzia tukikutana kwenye maki kama hivi, yani anakula KO kwa sababu hata kuwa kitu ambacho cha kubishana mimi na yeye, hata kuwa mezani jambo la kuniambia mimi, kwa sababu kashindwa kufuzu kwa timu ya mchekea. Ila sio kuchukua timu nimpige kwa livi.
Okay.
Si mpira ni furaha.
Wana Yanga hatujazoea vitu.
Nyie mna uhakika?
Si uhakika. Sasa Yanga anacheza leo, yani sisi ni uhakika. Yani mpaka sasa hivi mimi Zaikachero mpaka sasa hivi tushashinda goli 3-0.
Hizo za kuchungulia.
Yani mimi, yani Jofu kama mimi. Tushashinda 3-0.
Wananchi.
Mimi nimekupa Zaikachero.
Sawa.